Sallallahu. La hawla. Allah akbar, Allah. La ilaha. Allahumma salli. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika Suratul Hujurat aya ya 10. Allah jalla jalaluhu anasema: innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innama almu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi patanisheni baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemewe. Na mcheni Mwenyezi Mungu ili yeye Allah awarehemu. Al-ukhuwatu fillah, udugu kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuko Makkah al-Mukarrama. Makka ndiko alikozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Makka ndiko alikomuoa Bi Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Makka ndiko alikoteremshiwa wahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Makka ndiyo kuna Al-Kaaba. Makka ndiyo mji mtukufu kabisa katika ulimwengu. Rasulullah anapewa utume. Makuraish wanaanza vita vya rasmi, wanampiga, wanatesa kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka inafikia wanakatikiwa kuwa wamuue Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah inamjia amri sasa ahame, agure, atoke Makka aelekee Madinatul Munawwara. Hapo inaitwa Yathrib.
Rasulullah anamweleza sahibi yake Abu Bakr as-Siddiq kuwa imeshakuja amri ya kuhama, kugura. Abu Bakr as-Siddiq analia kwa furaha. Bi Aisha anasema mimi, yani yeye Bibi Aisha, nilikuwa sijui kuwa watu wanalia kwa furaha. Nimezoea kuwa watu wanalia kwa uchungu na huzuni. Abu Bakr as-Siddiq kuelezwa analia kwa furaha kuwa sasa yeye anatoka Makka bega kwa bega na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wanatoka usiku huo, wanasimama katika moja katika miji inayoitwa Al-Hazwara. Al-Hazwara. La ilaha illa Allah. Mtume anaaga Makka, anauaga, sio kwa anakufa, anauaga yuko hai, yuko Al-Hazwara. Kuna kijilima hapo, kilima yani mlima mdogo, anasimama. Bi abi huwa wa ummi Rasulullah, anazungumza na Makka, anaiambia Makka, wallahi innaki la khairu ardullah wa ahabbu ardullahi ila Allah walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza na Makka. Ya Allah, ya Allah, ana huzni Rasulullah kuwa sasa anaiacha, anaiaga Makka, anaiambia. Huyu sahaba anasema nilimwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akiwa amesimama Al-Hazwara, mtaa kati ya mitaa ya miji ya Makka, akisema, akasema, ya Allah, ninaapa kwa Allah kwamba wewe Makka ndiyo ardhi bora zaidi. Wallahi innaki la khairu ardullah. Mtume anaapa, ninaapa kwa Allah kwamba wewe Makka ndiyo ardhi bora zaidi. Wa ahabbu ardullahi ila Allah, na ni ardhi ya Allah anayoipenda zaidi. Ardhi anayoipenda zaidi Allah ni wewe Makka. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na kama sio kwamba nimefukuzwa humu Makka nisingeondoka, nisingetoka, ningekuwa sikufukuzwa hapa kuwa singetoka. Lakini wallahi mji bora ni Makka, mji bora anaupenda Allah ni Makka, lakini kwa sababu watu wako wamenifukuza ndio natoka Makka. Anatoka Makka, anafika Yathrib, anabadilisha mji jina kutoka Yathrib anauita Almadinatu Almunawwara, Tayyibatu Tayyiba. Alipofika, mambo yafuatayo ndio aliyoyafanya mwanzo. Kwanza, alaka ya mja, alaka ya kiumbe na muumba, alaka ya makhluq maa alkhaliq. Akajenga misikiti miwili, akaujenga Almasjidu Nabawi, akajenga na Masjid Quba. Alaka ya huyu mja na Mola wake, wa anna almasajida lillahi, kwa hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kitu cha kwanza amejenga misikiti miwili, Almasjidu Nabawi. Kila anayekwenda Madina anaujua utukufu, fadhila ya msikiti huu. Leo hatuko katika maudhui ya fadhila ya misikiti. Na akajenga Masjid Quba.
Yuko Madina Rasulullah. Madina kuna kabila mbili, Al-Aus wal-Khazraj, wako katika utesi, uadui wa ajabu. Hakuna anayemkubali mwenziwe. Utesi wa ajabu kati ya kabila mbili hizi, Al-Aus wal-Khazraj. Kitu cha kwanza akawapatanisha na akawafanya kuwa ni ndugu kati ya Al-Aus wal-Khazraj. Nyinyi sasa ni ndugu, tofauti yenu nyinyi na ndugu waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja ni kuwa hakuna urathi. Narudhia, nyinyi sasa ni ndugu, lakini undugu wenu haufikii daraja ya kuwa mmoja aweza kumrithi mwenziwe, yani Al-Aus kumrithi mtu wa Al-Khazraj au Al-Khazraj kumrithi Al-Aus. Udugu wenu sasa lillahi. Akawapatanisha hawa. Halafu almuakha baina almuhajirin wal-ansar. Muhajirin ni watu ambao wamehajir, wamehama kutoka Maka kwenda Madina, na watu wa Madina waliowanusuru hao waliokuja kwao wanaitwa al-Ansar. Akaweka udugu kati yao kiasi ambacho la ilaha illa Allah, mtu ana mke zaidi ya mmoja, Ansari, huyu mtu wa Madina ambaye anawanusuru Muhajirin, anamwita ndugu yake huyu ambaye sasa anatoka Makka, Muhajir, ndo ndugu yangu, hawa ni wake zangu, chagua yule umtakaye. Sikia vizuri Alhabib, sikia vizuri, hawa ni wake zangu, chagua yule umtakaye. Sasa hivi mimi nampa talaka, akimaliza eda wewe wamuoa. Akha baina almuhajirina wal ansar. Amejenga misikiti, ameleta udugu kati ya Al-Aus wal Khazraj, kabila mbili hizi, na ameleta udugu kati ya Muhajirin na Ansar. Aya tuliyoianza, aya 10 ya Suratul Hujurat, Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi patanisheni baina ndugu zenu. Rasulullah kitu cha kwanza amewapatanisha Al-Aus wal Khazraj. Akhi al-Karim, popote pale ulipo, itakapotokea utesi wowote wewe na jirani yako, wewe na ndugu yako ambaye asema la ilaha illa Allah, tusingoje, manake imekuwa ni ada sasa. Mtu akifa, nasema ni ada. Jamani, ikiwa aliyekufa amewakosea, msameheeni. Sisi tumemsamehe, yeye ametusamehe. Hivi usingoje mpaka ndugu yako amekufa. La, wallahi, man tawadaa lillahi rafa'ahu Allah, anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamuiz, anamwinua daraja. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa akisema yafuatayo na akifanya ambalo nataka kukuonyesha niangalie. Alikuwa akisema man tawadaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha, Anayenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hivi, pengine yeye ajiona yuko duni, rafa'ahu Allahu hakadha, Allah atamwenua. Unapoteta na ndugu yako, sahau wewe, nenda tu, ndugu yangu ninakuja mimi. Ikiwa waona uzito kumwambia nisamehe, mwambie tusameheane. Lakini waionaje? Pengine yeye ndio aliyokosa. Umetoka wewe umemwendea yeye, wamwambia bwana tusameheane. Muko hai, sio mtu ashakufa, muko hai sasa. Pengine tumesengenyana ndugu yangu, pengine nimetamka kauli ambayo haikumridhisha Allah kabla ya kutokuridhisha wewe. Tusameheane ndugu yangu, waionaje hiyo? Kabla hujaoshwa ukakafiniwa, ikawa mtu atainuka, jamani, basi sameheaneni, mimi namsameh, yeye anisameh, yeye sasa ni maiti, tusameheane sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, anayesema ni Rasulullah. Man Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa. Nani Muhammadur Rasulullah? Hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Asema Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa na imani mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye lile alipendalo nafsi yake. Jitahidi. La yu'minu ahadukum, imani yake mtu haikamiliki mpaka ampendelee mwenzio lile ambalo yuwajipendelea nafsi yake. Wewe au mimi, nafsi yangu napenda kusamehewa nikikosa. Mimi toka nilipokuwa mdogo, ninapokuwa nimewakosea wazazi wangu, nimemkosea babangu, nimemkosea mamangu, furaha yangu mimi ni wazee wangu kunisamehe. Waonaje ndugu yangu? Waonaje? Umeinuka wewe usiku katika qiyamu llail, twazungumza masaa matatu ya mwisho yale usiku. Man yad'uni faastajiba lahu, nani huyo anayeniomba na mimi nimwitikie? Man yasaluni fau'tiyahu, nani ana shida nimpe? Man alqail? Allah jalla jalaluhu. Wewe umeinuka ushatawadha, sasa Allah anauliza man yad'uni faastajiba lahu, nani ananiomba mimi nimwitikie? Man yasaluni fau'tiyahu, nani ana shida, ana dhiki, nimtatulie, nimuondolee. Isikie ya tatu, ulimkosea Allah kwa usiri na udhahiri, umefanya madhambi yako ya siri na dhahiri. Asitir, Allah mwingi wa kustiri, mwingi wa kustiri Allah. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, Allah, ewe unayemwitikia mja wako kabla hajakuomba. Hukuomba wewe kuzaliwa Muislamu, wewe hukuomba wazazi wako wawe ni nani, wewe hukuomba kuwa katika ya Allah, katika ummati Muhammad, hukuomba. Umezaliwa tayari wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe unamwitikia mja wako kabla haja kuomba, hatukumuomba na ametuitikia. Wayajudu lilasina bilghufrani, anawakirimu wenye kuasi kwa kuwasamehe kwa maghfira. Sasa isikie ya tatu, wa idha atahu taibuna liafwihi, waja wake walioasi wanapomjia kuwa awasamehe, Satara alqabiha wajada bilihsani, Allah huwa ashasitiri madhambi, maasi yako yote ameyasitiri. Man assitir jalla jalaluh. Wa idha atahu taibuna liafwihi, wanapomjia wale wenye kutubia sasa ili awaghufirie wasamehe. Satara alqabih, Allah husitiri maovu, machafu, mabaya. Wajada bilihsani, na akamkirimu kwa kila jema na kwa kila zuri Allah jalla jalaluh. Hivyo baada ya wewe kusamehewa, washindwa kumsamehe ndugu yako Muislamu, wewe wamwambie ya Allah nisamehe. Mja ndugu yako amekukosea, wewe washindwa kumsamehe. Ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah, huyu ni mtoto wa Saidna Umar. Hawa ndio vijana chipukizi, shabab. Hawa ni grupu moja, Abdullah ibn Umar, Usama ibn Zaid. Hawa ni vijana. La ilaha illa Allah. Usama ibn Zaid anapewa ukomanda wa jeshi la Kiislamu akiwa na miaka 17 au 18. Abdullah ibn Umar kapewa kipawa kama Abu Huraira kwa kuhifadhi hadithi, bal kuzitekeleza. Babake alipokuwa ni Amirul Mu'minin, yani Abdullah, babake Umar ibn al-Khattab alipokuwa ni Amirul Mu'minin, siku hiyo anagawa ikiwa ni nguo. Akaja Abdullah ibn Umar. La ilaha illa Allah. Wallahi kuna visa ndugu zangu unavyovisoma, unavyovisikia, yansharih sadruka, kifua chako hichi unakisikia, yani ile furaha. Anapewa kama kusema kitu kimoja, apewa na babake. Sasa akakaa kando, akataka kujua Usama ibn Zaid atapewa vipi. Akija Usama ibn Zaid, Umar al-Faruq akampa mara mbili. Mtoto wake Abdullah ibn Umar amempa kama kimoja. Alipokuja Usama akampa mara mbili. Usama akapokea. Abdullah ibn Umar lile limemchoma, babangu huyu Amirul Mu'minin. Akamwambia, ya abati, e babangu, najua kuwa wewe ni Amirul Mu'minin, basi hujafanya usawa, ungakuwa babangu. Sikufanya usawa vipi? Akamwambia, mimi umenipa moja na Usama umempa mara mbili. Ya Allah, isikie jawabu huku ndani ukimswalia Rasulullah. Akamwambia, wamjua babake wewe Usama? Akamwambia Zaid ibn Haritha. Akamwambia babake alikuwa akipendwa zaidi kuliko mimi babako na Mtume, na wewe mwanangu Usama ibn Zaid apendwa zaidi na Rasulullah kuliko wewe kupendwa na Rasulullah. Amwambia, sadaqta ya abi. Twamuliza na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi ambayo Ibn Umar sasa iwatueleza, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi waman faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama waman satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama. Tumaliza na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema almuslim akhul muslim, katika ile aya tuliyoisoma, innama almu'minuna ikhwa, pale ni mu'minun.
Hapa Mtume asema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hamdhulumu wala hamsalimishi kwa adui, hamdhulumu wala hamsalimishi kwa adui. Anayekuwa katika haja ya nduguye, Allah atakuwa katika haja yake. Siku zote ukajua ndugu yako yuko kwenye haja, ukimsaidia, basi na wewe jua utakuja kufikwa na haja na utakuja kuyaona mambo yako yanatatulika, hujui ni vipi. Kumbe Allah fauka sab'a samawat amekuona wewe kiumbe dhaifu, umemtatulia kiumbe mwenzio, Allah anakutatulia. Anayekuwa katika haja ya nduguye, Allah atakuwa katika haja yake. Mwenye kumwondolea Muislamu dhiki moja, Allah atamuondolea dhiki miongoni mwa dhiki za siku ya Kiyama. Na atakayemstiri Muislamu, Allah atamstiri siku ya Kiyama. Atakayemstiri Muislamu, ndugu zangu, anza ukurasa mpya wa kutotoa siri za wenzio, kutofedhehesha nduguzo, hata kama amekosa. Pengine lile dhambi unalolizungumza wewe pia walitenda, lakini Allah amekustiri wewe. Nani aliyekupa uwezo wewe umstiri kiumbe ambaye Allah Jalla Jalalu amemstiri? Kwa kumalizia, kuna kisa chaelezwa, tutakieleza katika khutba ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah.